Mkojani, wewe kama balozi wa Ndondo Cup msimu huu unauonaje? Kwa sababu tumeona hamasa unaizungumziaje na michuano jinsi ilivyo unaizungumziaje?
Hamasa ni kubwa, michuano ni mikali. Yaani mpaka muda unajua Ndondo Cup wakati inaanza ikifika hatua ya 16 bora unaweza ukatabiri ukasema kwamba timu fulani hii inaweza ikawa ndo washindi, lakini mpaka sasa hivi kusema ukweli, nikiwa kama balozi wa Ndondo Cup, kila mtu anaupiga mwingi. Yaani kila mtu ana ndoto na ile milioni 20. So watu waendelee kujitokeza viwanjani, mtanange unaendelea, mbungi inaendelea. Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa, tumepokelewa vizuri na tunazidi kufanya vizuri pia.
Wewe kama balozi michuano hii wewe unaizungumziaje? Kwa sababu ndo msimu wako wa kwanza kwenye Ndondo Cup kama balozi. Wewe unaizungumziaje?
Misimu ni mizuri, taarifa ambazo nimezipata kwa juu juu, vijana wengi wamepata timu ambao wameshiriki hizi Ndondo Cup. Huwa wanafuatilia pia, wamepata timu katika ligi kuu, wamesajiliwa timu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu nia kukubali kuwa balozi ni kuwahamasisha vijana waweze kujitokeza, wenye uwezo wa kucheza mipira, waweze kupata ajira na vitu vingine, kuonyesha vipaji vyao. Sasa mashindano ni makubwa, yanaonyeshwa Azam, yanaonyeshwa platform tofauti tofauti. Kwa hiyo kama una kipaji ni sehemu yako ya kuonyesha uwezo wako. Tunakataa zile lawama, mtu anakufuata, mimi naweza kucheza mpira, njoo ucheze ndondo hapa. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa na ni kwa ajili ya vijana. Vijana watafanikiwa kupitia hii ndondo.
Cha kumalizia tu unawaambiaje wadau wa mchezo kwa jumla?
Milioni 20 ni nyingi jamani. 20 ni nyingi, na nimekuwa nikipiga kelele siku zote kwamba bwana, oya, maana ni tabaduzi Mkojani bin Darwish, milioni 20 ni nyingi, litakufa jitu, litakufa jitu. Oya, bwana, imeisha hiyo.